La Mungu linasema hivi:
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandumandu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba
na kulihimidi jina la Bwana
na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu.
Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayarika kamwe.
Na watu wangu hawatatayarika tena ama hawatasumbuka tena.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi katikati ya Israeli,
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayarika kamwe.
na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayarika kamwe.
Koma pale na upate kiti chako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu siku ya leo na mchana wa leo inasema ya kwamba yapo matumaini ya mtu uliokatwa tena kuchipuka tena. Sema nitachipuka tena. Kama walikukata Januari wakakukata Februari na Machi, ninakutangazia Novemba na Disemba ni wakati na ni miezi yako ya kukamilishia mwaka ukiwa umechipuka tena. Sema nitachipuka tena. Sema tutachipuka tena. So that 14:7, hiyo ndio neno la Bwana linasema siku ya leo. Nikasikia hiyo ni friend tukiwa kwa maombi ya kwamba kuna urejesho. Hiyo ni njia ya kwamba Mungu ananena, uliyekatwa utachipuka tena. Uliye chini utachipuka tena. Kama uko chini kifedha, anza kuchipuka kifedha. Kama uko chini hauna kazi, anza kuinuka, kwa maana milango inaenda kufunguka. Wewe ambaye uko chini kiafya, unaenda kuchipuka tena kwa jina la Yesu. Madhabahu haya yatachipuka tena. Ninaona madhabahu yameanza kuchipuka. Watu wamejaa wako nje, na bado watu wengi wako kazini. Hiyo ni njia moja ya kwamba ni kuchipuka. Sema tutachipuka. Sema tutachipuka. Haijalishi mwaka ulianza vizuri na hapa katikati mambo yakakorogana. Ninajua Bwana anaenda kukamilisha vyema na wewe. Ninaona utachipuka tena mwaka huu. Ndio maana mwimbaji asubuhi akaimba, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa Bwana. Kwa maana mwaka hata kama unaisha kupendwa, unaenda kukamilisha vyema. Sema nitakamilisha vyema. Haijalishi imefika Novemba tarehe 16, utamaliza vyema Novemba kwa jina la Yesu. Haijalishi tumebakisha siku ngapi tuingie kilesa mwake, utaingia kilesa mwake ni Krismasi. Watoto watavaa, watoto watapata mavazi. Na wewe mwenyewe utavaa vizuri. Na wewe mwenyewe wengine mailitia chapati onakukailitia. Sema wengine wakitengeneza chapo, hata kwangu itatengenezwa. Wengine wakienda botiki wanunue mavazi, hata na mimi nitaenda. Haki hata mimi mtume Mungu anema nionekanie. Ene nikiye maluni miaka mingi. Sema tu nitaingia tu. Mawe walilipiwa gharama. Meki ya magoti mauluku. Ndio uone Mungu. Wanakosa kubadilisha kiatu ili uone Mungu. Afadhali nisibadilishe kiatu ikatike vile Penina alisema, lakini kwa jina la Yesu uende mbali, kwa maana Mungu ni Mungu ambaye atambui vile mwanaye alivyo. Mungu anatambua kilicho ndani yake. Mungu akisema kupitia kuhani, achilia pesa, nikisema achilia pesa, pokea, unapokea. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nikisema pokea, sitaachilia kiatu imekatika solo, ninaachilia pesa. Bwana, ninaachilia kilicho ndani yangu, sio kilicho nje unakiona kwa macho. Nikisema pokea manyumba, si tulikuwa tumeomba kwa muda mrefu na ukawa utawahi ama ulipoachwa na limakanda. Lakini kwa nini sasa ulipokanyanga sasa umeenda kule na ile mbili ilikuwa kule, ile pesa ilikuwa mzee hajalipa akalipa na ukahama. Si uko Joska sasa? Ruai, kwa nini naita Ruai ama Mungu anataka niende Joska? Ruai na Joska zinakaribiana. Oh, tukue jirani, asante. Sema tutakuwa majirani.
Kuna mama alinipigia simu jana Nairobi, hata we utanunua. Wengine wakikaa manyumba walipi renti sasumbua kama Ellen, hata na wewe utakaa tu. Si Mungu nipe hata hii madhabahu. Mzee akaniambia nini? Hapo sasa nilikwambia hii yote itakuwa yako, ndio hii sasa iko vacant. Si usonge mbele. Jina la Yesu, yeyote atakufunikia kwa majina yako, kabla weka mchanga ya mwisho ajifunikie mwenyewe. Sema ni kuchipuka. Sema nitachipuka. Mwaka unapoisha nitachipuka kwa jina la Yesu. Ndio maana unaona bishop anajua ananga wanapatwa na wasiwasi, watakuonanga wanapatwa na kiwewe, kwa maana watashangaa ulipitia wapi ukapenya ukasonga mbele. Kuna baadhi aliniatumia mbinu gani shwale au kama usianze jana kabisa na uovatake. Ninakuombea neema ya kuovatake. Ninakuombea neema ya kuovatake. Sema nitaovatake. Ninaomba mafuta mabichi yaachiliwe juu yako ambao utaovatake katikati ya waliokutangulia. Ninaomba Baba achilia hii neema. Niopatiki mitume, niopatiki manabii, niopatiki mabishop, niopatiki wambaba. Sema tutawaopatika. Sema tutawaopatika. Sema tutawaopatika. Sema kwa biashara tutawaopatika. Sema kwa madhabahu tutawaopatika. Sema kwa mashamba tutawaopatika. Sema kwa mangali tutawaopatika. Sema yeye. Sema huu. Sema kuchipuka. Iko ribai.
Iko revive.
Ena wikwatyo wakamutikala katemiwe atinike kuthongo waingi. Utachipuka tena. Wewe unaona ulikatwa. Huyo amesema hii. Isikia mtu amesema hii, huyo kabisa karibu aseme kama Ayubu nilifanya nini? Sema hata kama walinifyeka miguu nitasimama tena. Hata kama walinifyeka kibiashara nitachipuka tena. Vipi ninakuombea? Na mti ukitoa matawi mazuri unaanza kutamanika kuangaliwa. Wanaanza kusema ya tuliacha kama amekauka amenyauka, kumbe ametengenezwa tena. Bishop mtumishi ninaomba, sio bishop, mtume wa Mungu ninaomba uchipuke tena. Ni sawa ukaniambia ulikuwa na hapo kwa account ilikuwa inasoma 2 point lakini saa hii hauna kitu. Ninaomba uchipuke tena kipesa kwa jina la Yesu. Pokea pesa mwanangu in the name of Jesus. Sema ninapokea tu. Mimi najua by the way akunja, na nikaamini kwa maana round hii ana njuku anjakuja amebebea boso kitu na upokee kile unapokeanga kwa hii madhabahu. Anapokea ya kwake na wewe pokea ya kwangu mwanangu. Sema amen. Sema nitachipuka tena. Kama ukapita, watoto wako ndio watapita katika jina la Yesu. Kama ulifika class 8, watoto wako wapite mpaka wa class 8. Kama ulifika secondary, watoto wako wapite mipaka ya secondary. Kama ulifika chuo kikuu na hukupata kazi, watoto wako waingie chuo kikuu na wamiliki makazi na pesa. Hiyo ndio neema na hiyo ndio njia ya kuchipuka. Sema nitachipuka tena. Uboya kizirani kekaguwe yumasia ate uthie tu ni direct. Agnes nambanga na kisirani. Simusimamange kama hiyo miaka iliyoliwa na nzige, that is in the book of Joel, na parale na mandu mandu. Sema kila nzige aliyekula kitu changu leo atarejesha. Sema kila aina wa palale aliyekula maisha yangu leo atarejesha. Roho ya mandu mandu iliyokula na tunutu ikakula maisha yangu, ikakula pesa yako, ikakula familia yako, ikakula afya yako, leo ni kurejesha kwa jina la Yesu. Hata kama watawekwa chini wakanyangwe, hiyo matumbo watapike. Sema hata kama watakanyangwa matumbo watapike pesa yangu. Sema watakanyangwa tu, kwa maana Bwana anasema kwa ibada ya leo, miaka iliyoliwa na nzige na mandumandu na palale, Bwana anaenda kurejesha. Ninaomba unabii utimie kwa maisha yako. Ninaomba unabii utimie kwa nyumba yako. Ninaomba unabii utimie kwa watoto wako. Ninaomba Utimie kwa biashara yako, ninaomba utimie kwa huduma yako. Wewe ambao unasemanga mimi ni nabii, mimi ni mubeba maono, na hii jambo haitakuja, itaonekana kama ililiwa na nzinge na madobado. Ninaomba Bwana leo arejeshe. Sema Bwana arejeshe, sema Yesu anirejeshe kile ambacho chako kililiwa. Ninaomba adhuhuri ya leo Bwana arejeshe. Kama ni ndoa yako ililiwa na nzinge, ninaomba Bwana arejeshe. Kama ni watoto waliliwa, ninaomba Bwana arejeshe. Ripazaya.